President will now append his signature.
Utendakazi wa serikali unazidi kumulikwa, haswa sekta ya usalama ambayo imeonekana kuyumbishwa na mashambulizi ya kigaidi ya mara kwa mara yanayodaiwa kutekelezwa na kundi la Al-Shabaab. Na sasa baadhi ya wakereketwa wa makundi ya kijamii wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta salimu amri kutokana na kile wanachodai ni kushindwa kuwakinga wananchi na mali yao.
The spontaneous demonstrations by Kenyans in the last 2 weeks demonstrated the growing outrage of the Kenyan people. It demonstrated their exhaustion with the government's endless propaganda. They are demanding one thing: leadership.
The most honorable thing would be for the Honorable Uhuru Kenyatta to resign, yeah, and save Kenyans this anguish.
Jumatano iliyopita, Rais Kenyatta alionekana kuwakera wanasiasa wa upinzani na baadhi ya watumizi wa mitandao ya kijamii alipoitetea serikali na vitengo vya usalama kutokana na madai ya kuzembea kazini.
Even as we strengthen our security, even as we see where the weaknesses are, even as we address those weaknesses, we must recognize that as a nation we will never be 100% safe until we assume responsibility for our own security.
Na swala la usalama limegeuzwa kuwa mjadala wa kisiasa na kuibua upya malumbano kati ya mirengo ya Jubilee na CORD. Wana-CORD waliohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la AIC Embakasi wakimtaka rais kuwajibika.
And our brother, His Excellency President Uhuru Kenyatta, must be reminded that the responsibility to secure this country is not shared between the ordinary citizen and him. No, that is why he is the only Kenyan today who carries the title Commander-in-Chief.
Nao viongozi wa Jubilee waliohudhuria ibada ya Jumapili katika kanisa la Kianglikana la St. Polycarp eneo la Pangani hapa jijini Nairobi wanakiri kuwa swala la usalama ni changamoto kubwa kwa serikali. Hata hivyo, wanadai wenzao wa upinzani wanalitumia kujipigia debe kisiasa.
Ni lazima tuumpe rais wetu heshima. Wale watu wanaenda mazishi, siasa yao ni Uhuru Kenyatta. Hakuna kura watapata kwa matusi, ama kuna kura itapatikana kwa matusi?
Kuna opposition na kuna serikali. But you must let the government deliver. You cannot keep on putting a block every way the government turns, and then you say they are not delivering.
Sasa ni wakati wa Uhuru Kenyatta, si ndio? Na tungetaka wagojee hiyo miaka imebaki ni miaka 4, karibu miaka 3 unusu. Na sisi tunawagojea huko na tunawatwanga tena, si ndio?
Baadhi ya wabunge wamependekeza kubuniwa kwa kamati maalum ili ipige darubini sekta ya usalama inayogubikwa na changamoto.
There are some of our friends who are giving us advice on good governance. We want to request our friends to use those good ideas they have about good governance to bring order and good governance in their own political party, which is crumbling.
They can play politics in their funerals. They can play politics with their political parties. But on a matter of national security, they cannot take it to funerals.
Francis Gachuri, Citizen Nipashe.